Bismillahi rahmani rahim. Hamdan lirabbin qad khassana bimuhammadin wa anqadhana bihi min dhulmatin wa dayajiri. Allahumma inna nas'aluka bifatihiyati al-fatihi fatha tam, wa nas'aluka bikhatimiyati al-khatimi husna al-khitam. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim biqadri azamati dhatika al-aliyya fi kulli waqtin wa hinin abada, عدد ما علمت وزنة ما علمت وملء ما علمت, على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد, صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم ودافع البلاء والوباء والمرض والألم، جسمه مطهر معطر منور، من اسمه مكتوب مرفوع موضوع على اللوح والقلم، شمس الضحى بدر الدجى نور الهدى مصباح الظلم، أبي القاسم سيد الكونين وشفيع الثقلين، أبي القاسم سيدنا محمد ابن عبد الله سيد العرب والعجم، نبي الحرمين محبوب عند رب المغربين والمشرقين، فيا أيها المشتاقون لنور جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزيد وبارك وتحنن وتكرم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد. Wapenzi watazamaji, tukiwa katika kipindi chenu ambacho kipindi hichi tutazungumza utukufu ama ubora wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na manabii wenzake. Na leo tutaangalia khitab ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Khitab ni Mola Subhanahu wa Ta'ala anapomkhutubu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na alivyo wahutubu manabii wengine. Yani aliwaita vipi manabii na alimuita vipi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Katika kipindi kilichopita tulitaja kuwa picha inaonekana ni kuwa manabii walikuwa kama manaibu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa sababu kila nabii alitumwa katika zama mahsusi na kwa watu mahsusi, zama fulani, wakati fulani na watu fulani tu. Lakini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama tulivyoashiria katika aya ya Mwenyezi Mungu kuchukua ufungeto na ahadi, ni kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametumilizwa katika kila zama na kwa watu wote, linnasi kafa rahmatan lilalamin, kama ilivyokuja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ndivyo anavyozungumza, bismillahir rahmanir rahim, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ewe Bwana Muhammad mtukufu wa daraja, wama arsalnaka, hakika hatukukutumiliza wewe, illa rahmatan lilalamin, isipokuwa uwe ni rahma na kito na sikitiko kwa viumbe vyote. Alalam ni viumbe vyote, hata malaika, hata jamadat. Jamadat ni viumbe ambavyo havina roho, nabadat mimea, hayawanat wanyama, mbinguni na ardhini kote. Rahmatan lilalamin ni kito na sikitiko kwa viumbe vyote vya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio utume alotumilizwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na neno lake vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tabaraka alladhi nazzala al-furqana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka ndiye ambaye aloteremsha al-Furqan. Ni majina katika majina ya Qur'ani, kwa maana al-Furqan yenye kupambanua haki na batil. Unapoisoma Qur'ani, unapofungamana na Qur'ani, utakuja kuona Qur'ani inapambanua kabisa haki na batil, inaweka wazi. Huu ndio wazi, alhaqu bayyin walbatilu bayyin, haki iko wazi na batil iko bayin, iko wazi, na aliyebainisha ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuiteremsha Qur'an. Tabarakalladhi, aliyetukuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukuka, ni mtukufu zaidi. Alladhi, ndiye ambaye kwamba nazzala alfurqana, aliyeteremsha Qur'ani ala abdihi, juu ya mja wake akikusudiwa ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, liyakuna lilalamina nadhira, ili awe Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam lilalamina, kwa viumbe vyote, nadhira, ni mwenye kuonya, ni mwonyaji. Kwa hivyo ni kama manabii walikuwa wote ni manaibu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na ndiposa ikaeleweka picha la tu'minunna bihi wala tansurunnahu, mtamwamini na mtamnusuru. Akidhihiri leo ule unaibu unabidi uondoke, abaki nao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye kwamba ndiyo mwenyewe abaki nalo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu. Hawa ni manaibu, anapokuwa mwenyewe Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, inabidi wote wasalimu amri, na ndio hilo alolichukua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowalisha kiapo, la tu'minunna bihi wala tansurunna aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna, wenyewe wakasema tumekiri, tumekubali na tumechukua ufungeto na ahadi kuu hii ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo utakuja kuona hata katika khitab Mwenyezi Mungu anapomkhutubu Sayyiduna Adam, Mwenyezi Mungu anapomkhutubu Sayyiduna Isa, Sayyiduna Musa, manabii wanavyoitwa katika Qur'an al-Karim, anawaita kwa majina yao vile yalivyo. Ala sabil mithal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akizungumza kuhusu Sayyiduna Adam, anasema waqulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Waqulna ya Adam, ewe Adam, ishi wewe na mke wako. Ya Nuh, ewe Nuh, ihbit bisalamin minna, haya toka kwa amani tokao kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, tua kwa amani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ya Ibrahim a'rid an hadha, ewe Ibrahim yapuuze haya. Ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ard, ewe Daud tumekufanya wewe ndio khalifa, kiongozi katika ardhi. Ya Zakaria inna nubashiruka, ewe Zakaria tunakupa bishara ya mwana. Ya Yahya khudhil kitaba biquwa, ewe Yahya chukua kitabu cha Mola tena kwa nguvu. Ya Musa aqbil wala takhaf, ewe Musa elekea wala usiwe na hofu yoyote. Ya Isa inni mutawafika, ewe Isa mimi nitakulaza, nitakupa usingizi. Warafi'uka ilayya, nitakunyanyua. Wala takhaf ya Isa inni mutawafika. Yusuf a'rid an hadha, ewe Yusuf yapuuze na haya ambayo yametokea kutoka kwa hao wanawake. Wa hakadha. Utakuja kuona manabii wote wanavyozungumzwa ama wanavyohutubiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, anawahutubu kwa majina yao. Lakini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa anahutubiwa kwa jina ambalo si Muhammad wala Ahmad. Alikuwa anapewa jina kama hizi zifuatazo: ya ayuhan nabiyyu, ewe mtukufu wa daraja. Ya ayuhar rasulu, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayuhan nabiyyu ittaqillah, ewe mtukufu wa daraja, mche Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Na hizi aya zitakuja mbele pia kuzisherehesha miongoni mwa wasifu waliopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kuna baadhi ya majina au baadhi ya wasifu waliokuwa nao amempa naye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ya ayuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, ewe mtukufu wa daraja, sisi tumekutumiliza wewe shahidan, ni mwenye kuwa shahidi, wa mubashiran, ni mwenye kuwapea watu bishara na habari njema, wa nadhira, na vile vile mwenye kuonya watu na maovu na moto wa Jahannam. Ya ayuha rasulu la yahzunuka alladhina yusari'una fil kufr, ewe mtukufu na mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usihuzunike na wale wanaokwenda mbio katika ukafiri, wanaokwenda mbio kuhudumikia ukafiri, usihuzunike. Wewe lako lipo na Mola Subhanahu wa Ta'ala atakukabidhi, na usiwe na wasiwasi, Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na wewe. Wa hakadha ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ewe mtukufu na mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fikisha kile alichokuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyekuteremshia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukija kuangalia aya Tulizozitaja, manabii waitwa kwa majina yao, na majina yao ni matukufu taban, na majina yao ni mafudhul, lakini Mtume Muhammad anahutubiwa kwa jina la daraja, kwa jina la hishma zaidi, kwa jina ambalo kwamba silo lake la moja kwa moja. Bali halitoshi hilo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amekataza umma, amekataza viumbe kumuita Bwana Mtume Muhammad kwa jina lake. Muhammad ni makosa, unamuita Bwana Mtume Muhammad kwa wasifu wake, kisha kama utaleta Muhammadun Rasulullah wa hakadha, lakini isije tu ya Muhammad. Ni makatazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Suratu Nur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza akisema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum kadu'ai ba'dikum ba'dha, enyi watu msifanye kumuita Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam baina yenu ni kama vile mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi, ewe fulani, ewe fulani. La, Mtume Muhammad anafaa aitwe kwa heshima yake. Mtume Muhammad anafaa aitwe kwa sifa yake. Mtume Muhammad anafaa kupewa jina na vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoteremsha maqam yake katika Qur'an al-Karim. Hivi ndivyo inavyotakikana. Bali utakuja kuona mbali na utume wa Sayyiduna Adam na Sayyiduna Musa na mitume wengineo mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, walipitia mambo mitume, walipitia mambo manabii, walipambana na mashaka, wakapambana na watu wa kuwatukana, wakapambana na watu wa kimaajabu maajabu, lakini wao wenyewe walikuwa wamesimama wima katika kujitetea. Wao wenyewe wanasimama wima katika kujitetea wenyewe. Lakini hali hii ilikuwa tofauti na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtume Muhammad alipokuwa akitukanwa, alipokuwa akikutana na mashaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa mstari wa mbele kumtetea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mfano Sayyidina Nuh alayhi salam, walipomkejeli watu, qala almala'u min qaumihi inna lanaraka fi dhalalin mubin, ewe Nuh. Watu katika kaumu ya Nuh, katika Banu Nuh ama kaumu Nuh, watu wake walikuwa wakimwambia inna lanaraka fi dhalalin mubin, tunakuona uko katika upotevu uliokuwa wazi. Wewe jambo lako wewe hili haliko sawa, wewe ni mpotevu wazi wazi. Faqala mudafi'an an nafsihi, akajitetea Sayyidina Nuh alayhi salam. Qala ya qaumi, enyi watu wangu, laysa bi dhalala, mimi sina upotevu wa aina yoyote, walakinni rasulun min rabbil alamin, lakini mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka kwa Mola wa viumbe vyote. Sayyidina Hud alayhi salam qala ya qaumi laysa bi safaha, jamaa walimtukana wakamwambia huyu bana na safaha, huyu ni safihi. Walakini rasulu min rabbil alamin, mimi sina usafihi wa aina yote, lakini vile vile mimi ni mtume kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa hakadha. Lakini utakuja kuona wale waliokuja kumtukana Bwana Mtume Muhammad, wengine wakamtupia pengine mabandiko ya majina maovu au pengine majina ambayo kwamba sio yake Bwana Mtume Muhammad, wengine wakamuita yeye ni shairi, ni mshairi huyo, yani Qur'ani anaisoma ni mshairi ametunga. Alikuwa katika mstari wa kwanza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtetea, wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Wama allamnahu shi'ra, tukumfunza sisi ushairi. Wama yanbaghi lahu, wala si mshairi, yeye si mshairi, hajui mambo ya ushairi. In huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin, isipokuwa huu ni ukumbusho na ni Qur'ani iliyokuwa wazi kabisa. Vile vile walipokuja wakamtupia maneno akasema, mwenda wazimu huyu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Nun, ajua muradi wake. Wal qalami wama yasturun, anaapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, wewe Bwana Muhammad haukuwa kwa neema ya Mola wako kuwa ni mwenda wazimu. Utakuja kuona hizi ni aya na ni mazungumzo ambayo yanaashiria watu waliokuwa kabla Walivyokuwa wakiwatukana mitume wao na wakijitetea, lakini ule utesi ulipokuja katika zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu alikuwa ndio yuko katika mstari wa mbele kumtetea salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Aqulu ma sami'tum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.